Kwenye lile eneo. Anachoangalia, anataka mtu mmoja aondoke akiwa huru kutoka kwenye vifungo vya shetani.
Ndio, sikiliza. Ndio maana Isaya aliwaambia wana wa Israeli walipokuwa Babeli, anawaambia sikilizeni wana wa Israeli, lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Sasa ile wanaambiwa wameibiwa, wanashangaa, wanasema tumeibiwaje wakati tunatembea? Tumeibiwaje tunakula chakula? Tumeibiwaje tunasomesha watoto? Unaweza ukawa unasomesha watoto lakini bado uko mateka. Unaweza ukawa unatembea unakula vizuri lakini bado uko mateka. Ili uondoke kwenye mateka, lazima ukubali kukutana na Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Na ndio maana tunaitangazia heshima, ni wakati wa Bwana.
Oh, yes.
Bwana amekuja mahali hapa.
Oh, yes.
Kama kuna spiritual territory, yuko mwanaume amekanyaga hapa.
Yes.
Wale waliofungwa lazima watafunguliwa, wale waliokaa magerezani lazima wataondoka, hata kama walikugandamiza kwa sadaka ya namna fulani. Oh, wakati wako wa kutoka hapo ni huu sasa.
Ili niende kwa mifano, mtu akiwa amefungwa kwenye maisha halisia, katika maisha haya halisia, akiwa amefungwa, okay, sio tu habari ya Mgerasi, kwa sababu yule ni Mgerasi waliyemjua. Lakini nataka nikuonyeshe kidogo picha ya mtu aliyefungwa. Wacha nikumulikia kidogo kwenye eneo lako la uchumi. Haleluya! Kwenye eneo lako la uchumi, ukifungwa kwenye eneo lako la uchumi unaonekanaje? Dalili ya kwanza ya kutambua huyu mtu anahitaji kukutana na Yesu, jambo la kwanza, kutumia pesa kinyume cha malengo. Unakuta mtu ana mipango mizuri, kabla hajapata pesa anasema nikipata 100,000 nitanunua simenti, nikipata 100,000 nitafanya hivi, na Mungu anambariki anapata 100,000. Saa akipata 100,000 mipango yote inabadilika, anaitumia pesa kinyume, anaila yote. Hii ni kwa sababu afungwa. Sikiliza, Warumi sura ya 7:15 hadi 23 inasema, si mimi nafsi yangu, ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Maanake ni kile kifungo kilichoko ndani yangu ndio kinanifanya niishi maisha haya. Maanake anafanya vitu, hii ni kwa sababu amefungwa. Sikiliza, Yesu akija kwako, Yesu akikutana na wewe, utafanya jambo nalo litadhibitika.
Haleluya, haleluya. Naomba usikilize kidogo.
Oh, yes.
Yesu anamfungua.